Samia kwa uwezo ambao anafanya, lakini pia kwa kazi anayoifanya nzuri. Mungu endelea kumbariki na kumlinda, mkinge na yule mwovu Ibilisi, kwa jina la Yesu, amina.
Mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza, Mheshimiwa Salum Kalli, leo Januari 29 mwaka 2022 amekutana na viongozi wa madhehebu ya dini wote katika wilaya ya Magu. DC Kalli katika kikao hicho ambacho kimeongozwa na viongozi wa Baraza la Amani la wilaya amemtambulisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Vile vile ameweza kuwapa maelekezo na kujadili mambo mbalimbali kwa ajili ya utatuzi wa changamoto na kusukuma gurudumu la maendeleo katika wilaya ya Magu. DC Kalli pamoja na mambo mengine yote, viongozi hao wa kiimani wametangaza rasmi kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki anapokuwa akiongoza taifa, ili Mungu aweze kumjalia afya na hekima na serikali yake iweze kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais anawaza. Hii ndiyo siku nzuri ambapo viongozi wa dini wilaya ya Magu wameungana pamoja kusali kwa ajili ya kuombea amani kwa nchi yetu, lakini pia kumwombea rais na serikali anayoiongoza.
Kila aina, kuonewa, kuteswa, kudhulumiwa, Bwana ukawe katikati yetu. Ninakuinulia sifa na kutukuza kama Mungu uliye hai. Jina lako liinuliwe litukuzwe. Unaipenda wilaya ya Magu, unaipenda Tanzania. Endelea kutulinda. Ulisema utapisha mbali na mateso ya kila aina, na kilio chetu kisikie, magonjwa yanayosumbua dunia yapate kuondoka, bali amani yako ikatawale, e Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu sana kukutana na nyie viongozi wa dini. Na mimi napata upako mkubwa tu hapa, ninafurahi. Kwa jina naitwa Fideli Kamuyovela, ni mkurugenzi wa halmashauri hii ya Magu. Nafikiri wengine hawanifahamu. Basi najitambulisheni kwenu, mnifahamu hivyo. Lakini pia kama alivyosema kiongozi hapa, mnifahamu. Mimi nasema tu nitoe neno la shukurani kwamba hiki kikao alichoitisha mkuu wa wilaya kimefanya tukutane, tuonane, tufahamiane. Mtu usipomfahamu unaweza ukashindwa hata kumuombea. Lakini ukimuona ana kwa ana hivi unaweza kujua unazungumza na nani. Kwa hiyo nafikiri kwa pamoja, kwa vile tutakuwa tunafahamiana, tutajenga halmashauri yetu kwa pamoja. Nafikiri halmashauri yetu, mimi kama mkurugenzi ninategemea sana wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, kwa sababu halmashauri haiwezi kujengwa na mtu mmoja. Vitu vyote hivi kama sasa hivi tunatokea kwenye masuala ya usafi, lakini ni maeneo ambayo na nyie kule kwenye taasisi unakuta na nyie mnatangaza hilo hilo. Lakini tunasema uwajibikaji wote, na nyie kule mnasema asiyefanya kazi na asile, si ndio? Kwa hiyo kila mtu ana yote tunayopata kwa viongozi mbalimbali wanatupa maelekezo na sisi tunatii. Tunamtii Mungu ambaye pia amewateua wale viongozi ambao kwa mamlaka yake na amewateua ili watuongoze na sisi kikaizari, lakini pia na kiimani. Yote haya tunafikiri kwa kushirikiana nanyi maendeleo yote haya yanatangazwa makanisani, misikitini. Yote haya ni watu nyie mnaongoza makanisani au misikitini, lakini sisi tunaongoza huku nje ya kanisa na misikiti, lakini ni watu ni wale wale. Kwa hiyo tukishirikiana pamoja, nafikiri maendeleo tutayajenga pamoja. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Katibu wa kamati ya amani ya wilaya yetu ya Magu, ndugu yangu mdogo wangu Padre Onesmo Shengelwa, wachungaji wote, mababa mapadri mpo hapa, wachungaji kwa madhehebu yenu wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ninawapenda sana mpaka naamini kwamba uwepo wangu Magu tangu nije mkurugenzi sijawahi kuugua, sijawahi kukwamishwa na jambo kwenye kazi zangu, Ni kwa sababu ya maombi ya wachungaji wetu.
Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tumekuwa tukiona matukio mengi yakitokea, watu wanauana bila utaratibu. Mungu ukahusike na jambo hili. Tunakataa roho za mauaji kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mkuu wa wilaya, endelea kumpa moyo wa upendo kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana naye katika kazi yako. Asante Mfalme kwa yote, pamoja na mkurugenzi na rais wetu Mama Samia. Mungu endelea kumbariki. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Ninao sababu ya kusema asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako katika nchi ya watu walio hai. Kusanyiko lako hili Mungu umelikusanya hapa ni kwa sababu yako na kwa utukufu wako. Nami sitaacha kumtaja rais wetu Samia kwa matendo yake makuu ambayo Bwana anaendelea kuyafanya katika nchi yetu. Tunamtangazia uzima, Mungu akamlinde na kumuhifadhi katika mkono wake ulio hodari. Tunahitaji matendo yake makuu yakaendelee kujifunua na kujitukuza zaidi kwa Watanzania. Sintamwacha hata mkuu wetu wa wilaya, namweka mikononi mwako Bwana, endelea kumtunza na kumuhifadhi, na maono yaliyopo katika wilaya yetu ya Magu yakaendelee kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, Baba, tuko mbele zako tena kwa wakati huu. Ninakushukuru na kukuinua e Jehova, nikisema ni asante hata katika kusanyiko la watumishi wako ni wachungaji. Asante Mungu hata kwa mkuu wa wilaya, jinsi ambavyo unavyoendelea kumtumia na kumwinua mtoto wako, na hasa tunamjua kwamba Mungu yuko ndani yake, na ndio maana anakutambua na anakubali hata vile ambavyo unavyomwelekeza kufanya. Asante Yesu Kristo, tunaomba haya yote hata kwa rais wetu Samia. Tunampongeza hata kwa birthday yake kwa kutimiza miaka 62. Tunajua kwamba amepita mapito mengi mazuri na mabaya, lakini angalia hata sasa katika kiti alichokikalia. Mungu Baba, nenda ukamtie nguvu, nenda ukamshike mkono, maana pasipo wewe yeye hawezi, lakini anawezeshwa wewe na wewe e Jehova. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Maria Konstantini wa kanisa la Church of God in Tanzania. Hapa tulipo ni wachungaji wa wilaya ya Magu wa dini mbalimbali. Tumeungana pamoja kuiombea nchi yetu ya Tanzania pamoja na rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, wakiwemo mkuu wa wilaya, mkurugenzi na uongozi wote ulio kwenye wilaya hii. Niombe Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina kuu lipitalo majina yote, ninalinua jina lako kwa ajili ya viongozi wetu ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, tukiwakabidhi mikononi mwako. Umoja wa wachungaji dini mbalimbali ambao kwa moyo wa upendo wamekutana mahali hapa kwa ajili ya kujenga umoja na kwa ajili ya kuiombea kazi anayoifanya rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu. Nitamke neema iwe juu yake, maono na hekima kwa ajili ya kuliongoza taifa la Tanzania, na zaidi ya yote Mungu mshike na mkono wako wenye nguvu. Kwa Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini, amen.
Napenda kumshukuru Mungu kutukusanya wachungaji wa dini zote katika wilaya yetu kulingana na mkuu wa wilaya ambaye Mungu umempa maono, na vile vile namleta rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutimiza miaka 62, na najua kwamba umempa kazi kubwa na ulielewa kwamba Mungu utakuwa pamoja naye. Hata alipozaliwa ulipanga kwamba ataichukua nchi hii. Ni wewe Mungu uliyekusudia kutenda mema. Naomba kwa ajili ya Tanzania kama nchi ambayo niliyozaliwa. Baba, ukailinde na kuitunza, uiepushe na magonjwa na mateso na huzuni. Roho ya mauaji, roho mbaya kutoka kuzimu, ninaifunga kwa jina la Yesu. Wewe ni mwokozi wa ulimwengu. Ulisema kwamba kabla haujaumba dunia ulijua Tanzania ipo, na ulimjua Samia, ulimjua na mkuu wa wilaya yetu kwamba atakuwepo mahali hapa kali. Ndivyo ulivyokuwa umekusudia na kutenda makuu, si leo wala si kesho.
Endelea kuwaimarisha, endelea kuwatetea na sehemu zote wanazozungusha adui ibilisi shetani ashindwe, mkono wa amani ukamfunike katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amina.